Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye mahojiano, na hapa tulipo ni ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja mkubwa kabisa nchini Tanzania, Afrika Mashariki, pengine Afrika ya Kati. Ndio uwanja wetu tunaojivunia wa Tanzania. Kubwa zaidi kilichotuleta hapa ni kuelekea mchezo ya robo fainali Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Vilabu vya Simba pamoja na Yanga vitakuwa hapa katika uwanja wa nyumbani kucheza michezo yao ya kwanza ya hatua ya robo fainali ya CAF Champions League. Simba tarehe 29 atacheza dhidi ya Al Ahly, lakini Young Africans watacheza tarehe 30 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tuna ugeni mkubwa sana wiki hii humu ndani ya Dar es Salaam, lakini na Tanzania kwa ujumla, lakini macho yote ya Waafrika yatakuwa katika jiji la Dar es Salaam kwa sababu Tanzania ndo timu pekee ambayo ndo nchi pekee ambayo imeingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na hili tunajivunia sana kama Watanzania. Hapa tuko na meneja wa uwanja wa Benjamin William Mkapa, tuje kupiga naye story mbili tatu kuelekea michezo hii. Yeye na management nzima wamejipangaje kupokea ugeni huu na tutegemee vitu gani kuelekea mechi hizi? Heshima yako.
Namshukuru Mungu, heshima yako pia.
Salama kabisa.
Salama, tunasema ladies first.
Hapana, mama alisema sio ladies first. Ladies iwe first lakini uonyeshe kitu. Yaani sio tu ladies first afu una kitu.
Mpaka kufika hapa maana yake nimekupa hiyo kwa sababu tayari umeshaonyesha kitu, umeshakuja. Karibu sana uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante sana, lakini kubwa kilichotuleta hapa leo ni kuelekea michezo mikubwa miwili ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya robo fainali.
Ndio. Ndio.
Macho ya Waafrika kwa ujumla yako Dar es Salaam, mechi kubwa mbili, Simba dhidi ya Al Ahly, Mamelodi dhidi ya Young Africans.
Ndio. Ndio.
Maandalizi yakoje ndani ya uwanja kwenye pitch, kwa sababu pitch ndio eneo ambalo wengi wanalitazamia, wanalitazama na ndio sheria namba 1 ya FIFA kwenye mpira wa miguu.
Ni sahihi. Mimi kama nilivyotangulia kusema, nimshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kufanyia kazi mambo yote ambayo yanatakiwa yawe tayari mpaka kufikia kesho kutwa kwa maana ya Ijumaa. Lakini tuseme tu kwa ujumla wake maandalizi yameshafikia hatua nzuri ya mwisho. Hata kama wangesema bwana tumebadilisha ghafla ratiba tunacheza leo, sisi eneo la kuchezea liko tayari, ni kuchora tu mistari inayotakiwa kitaalamu na mpira unapigwa. Kwa hiyo tuko tayari na tumeshafanya vikao vyetu na wadau wetu kwa maana ya vyombo vya ulinzi na usalama kuweka mpango kazi wa kuhakikisha kwamba namna gani wananchi watakapokuja hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Watanzania wote kwa ujumla waingie wakiwa salama na watoke wakiwa salama. Tuna wadau mbalimbali, tuna vyombo vya ulinzi na usalama, tuna Red Cross, tuna wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba mambo ya usalama, mambo ya afya yote yanazingatiwa.
Tuzungumzie kwenye swala la ulinzi na usalama, na hii ni baada ya maneno mengi kuzungumzwa. Ikatokea kwamba wengine wanaogopa kusema tunaendaje tena Tanzania wakati tumeambiwa tupewe passport, lakini kumbe mheshimiwa waziri alikuwa anatania tu. Usalama uko kwa kiasi gani? Unahakikishia kwa kiasi gani usalama mashabiki wa pande zote watakao kuja kuishabikia Simba, watakao kuja kuishabikia Yanga, watakao kuja kuishabikia Mamelodi pamoja na Al Ahly?
Kwanza niseme sisi kama Watanzania tunasema ulinzi ni wa kila raia, usalama ni wa kila raia, kwa maana kila Mtanzania analo jukumu la kujua kwamba anapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa manake usalama ni jukumu lake. Manake ni nini? Unaweza ukaona vyombo vya ulinzi na usalama kwa maana labda ya polisi na vyombo vingine vinafanya kazi, lakini wewe kama Mtanzania namba moja ndio unatakiwa uwe chanzo cha usalama, uwe chanzo cha ulinzi, kwa sababu lolote linaweza kutokea ambalo liko kinyume na sheria na taratibu, maanake wewe uko sehemu ya hilo eneo. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi wenyewe tuanze kuwa chanzo cha ulinzi na usalama, chanzo cha amani. Lakini la pili, hayo yote utayawezesha vipi? Moja, kufuata taratibu ambazo zimewekwa. Kwa maana unapokuja uwanjani, kama ni mechi ambayo, kama ni maeneo ambayo yana tiketi, lazima uwe na tiketi yako vizuri na ufike kwa wakati, uweze kuingia uwanjani kwa wakati. Huku ndani sisi tumejipanga vizuri sana. Maana yake ni kwamba atakapofika kwenye eneo la uwanja, kuna eneo la kuingilia, kutakuwa na maelekezo rasmi, kutakuwa na sehemu za kupanga mstari, kutakuwa na sehemu za ukaguzi. Kwa hiyo Awe tayari kukaguliwa, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuondoe hizo hatari zote, risk zote ambazo zinaweza kujitokeza. Mtu anaweza akawa na vifaa labda kwa mfano vyenye ncha kali ambavyo haviruhusiwi kuingia uwanjani, ataviacha. Sasa atakapotaka kuingia nacho, maanake tayari huyu ameanza kuvunja taratibu, hataruhusiwa na vyombo vya ulinzi na usalama, maanake haviwezi kukubali, kwa sababu ndio mpango wetu. Mpango kazi wetu ni kuhakikisha kwamba mwananchi anaingia humu akiwa salama, akiwa yuko huru, yuko vizuri na amani ipo. Kuingia na kifaa chochote ambacho hakiruhusiwi, maanake tayari unaanza kutishia usalama wa watu wengine. Maanake ukaguzi utafanyika, mambo yote ya msingi yatafanyika kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote, na sasa tunaendelea kuwa imara zaidi kwa sababu tunaendelea kuhosti mashindano makubwa zaidi, tunaendelea kujifunza na sasa tumeshabobea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaamini mianya yoyote ile ya kuleta changamoto tunajaribu kuidhibiti kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia na kadri ya namna ambavyo tumepewa dhamana hii.
Katika kuhakikisha usalama unakuwepo ni kufungua mageti mapema ili kuwaruhusu mashabiki waweze kuingia mapema. Hali ya hewa inaweza kabadilika, watu wakaanza kusukumana sukumana na nini, kutaka kuwahi kuingia uwanjani. Vipi kwenye hilo mmejipangaje na mageti yanaweza kufunguliwa muda gani kwenye mechi zote mbili?
Kwanza niseme haya mambo tumeshakuwa wazoefu. Sasa hivi tunapanga muda wa kuingia, lakini tunaangalia pia hali. Kama watu wamekwisha kuwa wengi, hakuna sababu ya kusubiri muda ambao mmepanga, mnafungua mapema. Sisi mechi iko saa 3, lakini unakuta kwa mfano saa 5 asubuhi vyombo vyote vimesha paredi, vimeshakaa kwenye mazingira yake. Kwa kama kutakuwa na mwananchi yuko hapa anataka kuingia uwanjani, maana tutaruhusu kuingia uwanjani. Lakini ipo mida, kwa sababu kuna taratibu pia za kimpira. Mara nyingi ni masaa 6 kabla ya muda wa kick off. Lakini sisi hapa uwanja wa Benjamin Mkapa mara nyingi au Tanzania vibe letu ni la tofauti kidogo. Compliance ya hiyo wakati mwingine huwa inakataa. Kwa hiyo tunaweza tukafungua hata mapema zaidi kuhakikisha kwamba wananchi wanaingia ndani ya uwanja, kwa maana ya Watanzania wanaingia ndani ya uwanja, wanatulia. Na uzuri ni wahakikishie tu kwamba hata futari nini wananchi watu watauza. Hata kule nje ya uwanja watu wanaweka vyakula vile kwa ajili ya watu kufuturu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Akiingia huku ndani nako watoa huduma wetu wataendelea kutoa hizo huduma za viburudisho na vyakula kwa maana ya bites. Of course huwa hatupiki wali sio nini humu ndani, huwa hatupiki, lakini zile bites za kawaida, sijui Kiswahili kizuri cha bites ni nini? Ni kama vitafunwa mbalimbali, vitu ambavyo ni vyepesi vyepesi vile vya kumfanya mtu ashibe vizuri, arelax, vitakuwepo na watakuwepo mapema.
Vitafunwa vipesi vipesi.
Kwa hiyo hamna kisingizio cha kwamba mimi mpaka sijui nikae sasa mpaka nifuturu labda ndo nije. No, fika mapema, maeneo haya yako vizuri na maeneo ya ndani pia yako vizuri, utapata hiyo huduma.
Unawahakikisha kwa kiasi gani mashabiki ambao huenda amekuja ana tiketi yake ya VIPB, imefika muda wa futari akaenda kula futari, lakini amerudi kwenye eneo la VIPB ambalo alikuwa ameketi mara ya kwanza, anakuta pamejaa.
Kwanza niseme kweli sasa hatuna utaratibu wa kwamba labda namba 3 ni ya kwako. Lakini pia kumbuka kwamba VIPB inauzwa kulingana na tiketi. Lakini watu wana tabia, anaweza akawa ameingia sehemu nyingine kuna nafasi, wanakuja kurundikana hapa katikati. Kunaweza ukaangalia hapo ukakuta watu wamejaa, kumbe kila mtu anataka awe katikati wanapopita wachezaji hapo. Unakuona unakuta watu wengi wanarundikana maeneo haya. Kwa hiyo ni muhimu pia kulijua hilo kwamba unapotoka, kama ulikuwa umekaa sehemu labda pengine hapa katikati karibu na mlango hapa, kwa sababu hatuna hiyo hali ya kwamba labda kiti chako namba yako ndo hiyo hiyo, unaweza kukuta kweli watu wamekaa. Kwa hiyo hayo mambo sasa tunawashauri tu kwamba kwa sababu maeneo hayo pia kuna vendors ambao wanatoa vyakula mbalimbali, unakuwa tu maeneo ya karibu, utapata huduma yako, baada ya hapo utarudi kwenye kiti chako. Wengine huwa wanaweza hata kumwambia jirani yake, bwana natoka kidogo, akija mtu mwambie nipo.
Nipo.
Watanzania wastaarabu sana. Mimi mwenyewe nimekuwa hata kabla ya kuwa msimamizi hapa, nakujaga uwanjani kuangalia mechi mara nyingi sana. Unaweza ukatoka mwanangu, naenda kidogo maliwato niangalizie siti yangu, unakwenda, unaweza kukuta ukirudi siti yako ipo, kwa sababu uzuri wake ni kwamba unaweza ukawa umekaa eneo ambalo watu wanapenda wengi kukaa. Mtu atahama kwenye siti yako, ataiacha iko wazi, atatafuta nafasi ambayo iko wazi hapa atakaa. Sasa kumwambia nilikuwa nimekaa mimi, kama hujamwachia hata jirani, ni hata kama umepanga mstari popote, hata kama ni benki au wapi, ukitoka mwambie jirani yako, bwana natoka nitarudi, natoka nitarudi.
Ni ngumu. Toka narudi.
Ukitoka watakutambua. Lakini ukichomoka tu kimya kimya ukirudi, naweza mtu alikuwa kule nyuma atasogea hapa mbele, au watasqueeze, wataziba nafasi yako.
Nimekula kwako.
Ukija uanzie kule nyuma. Kule kweli kuna nafasi, lakini hapa pamejaa. Hasa mtu anaweza akasema, uwanja ulikuwa umejaa, mimi nilikata tiketi nikatoka tu kuta pame. Aliyekuwa upande wa pale alisogea hapa kwa sababu pengine anaona ni pazuri zaidi, kule akapaacha wazi. Kwa wewe sasa kama unataka kukaa, maana yake kama hukuacha utaratibu wowote, inabidi sasa ukatafuta nafasi ambayo iko wazi upande mwingine ukae. Sasa kitu ambacho naona kimekuwa ni Changamoto, lakini kwa kawaida tunataka sasa tutatue hilo kwa kuweka viti vyenye hata hivi vina namba, lakini tulikuwa hatujaanza kupractice. Tutakapoweka utaratibu mpya, maana yake ukinunua namba 6, namba 10 au namba 20, hiyo tiketi yako itakuwa imesemwa ikiwezekana mpaka jina. Ili na sisi kiti hicho kikivunjika tujue Diana ndo alikuwepo hapa, ndo tiketi yake. Kama hukuja utatuambia wakati hukuja nani ulimwambia akae pale.
Akae pale kwa sababu tiketi yako
Kama ulikuja sasa kwa nini kiti chako kimekatika? Tutafika huko, lakini kwa sasa uzuri wa Tanzania ni wasikivu, ni wastaarabu. Unaona hata saizi kiwanja hakiko kwenye hali ya labda viti kuharibika sana, kwa sababu Watanzania wanapokuja kwenye matukio wamekuwa wastaarabu sana kwa kweli.
Ni mechi yenye tension kubwa zikihusishwa timu za Simba na Yanga zenye mashabiki wengi nchini Tanzania, lakini pia tumepata taarifa kwamba hata Mamelodi Sundowns wanaweza kaja na mashabiki wao zaidi ya 200. Al Ahly nao wamefika wakiwa na mashabiki wao. Wito wako kwa mashabiki kuendelea kutunza uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa sababu zimetumika zaidi ya pesa nyingi, zaidi ya mabilioni kufanya ukarabati wa uwanja huu.
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba wanapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa, tuna kauli inasema tunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka hela nyingi hapa, lakini serikali pia iliwekeza kujenga uwanja hapa. Tunamshukuru hayati Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu, kwa maono yake haya, lakini viongozi wengine, Rais Kikwete amekuja kuendeleza mpaka uwanja ukaisha. Kumbuka kwamba umekabidhiwa 2007 ambapo Mheshimiwa Dr. Kikwete ndo alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaweza ukaona ilikuwa ni mwendelezo, lakini sasa Dr. Samia naye tayari ameweka fedha hapa kwa ajili ya kukarabati huu uwanja katika hali nzuri, na sisi tuliopewa dhamana hii tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba angalau kwa kiasi fulani tunatimiza zile ndoto ambazo viongozi wetu wanaziweka kwenye haya maeneo makubwa ambayo ni ya kumbukumbu. Kwa hiyo mimi wito wangu kama msimamizi hapa ambaye nimepewa dhamana kwa niaba ya viongozi wote hao ni kwamba wanapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa tutunze uwanja huu ili uweze kututunza. Unatupa haya matukio ya ndani na ya nje ya nchi kwa sababu ya heshima na hali inayoonekana kwenye uwanja huu. Tukiharibu, taswira ikaharibika, maanake hata hizi fursa tunazikosa. Tumeona tulivyokuwa tunaendelea na ukarabati, baadhi ya michezo ambayo tumezoea kuiona hapa hatujaiona. Sasa hebu fikiria, huo ndio ukawa utamaduni kwa sababu ya pengine ya tabia za kuharibu rasilimali, maanake tutakosa fursa. Watanzania wengi mchezo unapochezwa hapa pale nje na maeneo mengine wanafanya biashara, wanapata fedha, uchumi unachechemka au unachangamka kwenye maeneo haya ya Temeke. Boda boda wanafanya kazi, mabasi yanafanya kazi, mama ntilie wanafanya kazi, vijana mbalimbali wanafanya kazi, wanapata pesa. Sasa matukio haya yanapokuwepo yanakuwa na, tuseme kwamba yanakuwa na chanzo cha uchumi katika uchumi mkubwa wa taifa. Na hawa watu wachache wachache au mmoja mmoja au wengi wanapata pesa zile ambazo zinasaidia maisha yao. Sasa unapokuwa umefanya jambo la kufanya huu uwanja usitumike au uharibike, ukae muda mrefu bila kutumika, unakuwa umegusa nyoyo za watu wote hao. Sisi tuko hapa tunajua. Tunapokea wageni wengi wanauliza hivi uwanja lini, mechi zitaongezeka lini, vitu kama hivyo. Kwa unaumia kwa sababu na mimi nakuwa ni sehemu ya wale wananchi wa hili eneo, naona ambavyo huwa wanapata fedha wakati wa michezo, na wakati hamna michezo tunakutana hata huko nje, si wengine tunaenda kula kwa mama ntilie kule. Asema jamani, mechi hivi zinakuja lini? Manake anaona ile kwamba siku hizi za kawaida ni za kawaida, siku za michezo wanapata pesa nzuri.
Zinakuwa za tofauti.
Yeah.
Ni Simba na Yanga, Ligi ya Mabingwa Afrika. Kama Mtanzania, neno lako la heri kwao
Mungu wangu ninamuomba mwingi wa rehema awaweke wachezaji wetu siku hiyo wawe timamu, mechi ya Simba na mechi ya Yanga. Sisi hatuna cha kuogopa, Mwenyezi Mungu ni wa wote, lakini tujiandae vizuri kisaikolojia, kimwili, kiufundi, tuje hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mimi nasema pia ni mshabiki, kwa sababu napokuwa hapa, japo mimi nasimamia uwanja, lakini siku hiyo mimi pia huwa ni sehemu ya mashabiki ambao wanashuhudia huo mtanange, na huwa nafurahi napoona timu zetu zinafunga magoli timu pinzani.
ya mashabiki.
Nina jukumu la kusimamia uwanja kama kwa ujumla, lakini kama Mtanzania ninakuwa ninapata amani sana timu zetu zinaposhinda. Kwa hiyo ninaamini zitashinda, na naomba sana Mwenyezi Mungu, na mimi niwaombe wa Tanzania, tunafanya mambo yetu yote, lakini tumuombe pia Mwenyezi Mungu atujalie heri siku hiyo, timu zetu ziwe vizuri, zije kucheza zikiwa na amani, zikiwa na furaha, zikiwa na saikolojia njema, zikiwa na afya njema, na kila mchezaji atimize wajibu wake uwanjani. Mimi nakwambia kitakachotokea, Mtakuja kuniambia siku hiyo.
Historia nyingine kwenda kuandika.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nilikuwa na meneja wa uwanja wa Benjamin William Mkapa tukipiga naye story mbili tatu kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kati ya Simba pamoja na Yanga, mchezo ambao unakwenda kuchezwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, Robo fainali ya kwanza Simba dhidi ya Al Ahly, lakini Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans. Michezo yetu itachezwa saa 3 za usiku siku ya Ijumaa, na siku ya Jumamosi pia mchezo utachezwa muda majira ya saa 3 kamili za usiku. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Amar Masimba ambaye amenifanya mimi na meneja hapa ametusikia vizuri, lakini pia kama unavyoona maandalizi yanaendelea kufanyika vizuri kabisa. Pitch inaelekea kuchorwa na kama unavyoona wanaweka kamba kwa ajili ya kuweka mistari ya uwanja vizuri kabisa ili kufanya mchezo huo uwe ni mchezo mzuri, na michezo hiyo ni michezo mizuri kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na ukitazama Simba na Yanga kwa upande wa Tanzania ndio timu pekee ambazo ndio nchi pekee ambayo imeingiza timu mbili kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.